What up guys? Mambo vipi vipi vipi? It's your girl Maria once again. Ebana, leo nakuletea exclusive interview. Nasemaje? Maswali ni mengi na maswali ni machache mara baada ya kutambulisha wachezaji wetu na kuona kikosi cha Fountain Gate FC. Ebana, semaji unang'aa?
Unawaka?
King of New Generation.
Inakuwaje?
Kati ya wasemaji ambao ni mahandsome kuwahi kutokea, you are number one.
Na mimi nimo. Kuna mtu atanuna, lakini ndo hivyo. Maria kashasema, niambie uko vizuri lakini.
Sema, of course nipo vizuri. Leo imebidi timu naiona.
Timu umeiona? Sawa.
Namuona Pacome. Namuona Messi. Messi wa Babati.
Messi wa Babati, African Messi. Yes.
Yeah. Semaji, natamani utupe kidogo dondoo ya hali ilivyo Babati. How is Babati now?
Babati it's good. Mara baada ya the Tanzanite tumejipata, tukaanza na Mungu. Timu imerudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi. Siku zimebaki chache ama masaa yamebaki machache kabla ya kuelekea kwenye mechi yetu nyingine, mzunguko wa 4 wa ligi. Kama ambavyo tuliwaahidi watu kwenye tamasha letu kwamba tunasahau yaliyopita na tunaganga yajayo. Kwa hiyo nyuma yangu unaweza kaona haya ni mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi yetu ya Ijumaa dhidi ya Dodoma Jiji. Kila mchezaji, kila kiongozi, kila kocha anaimba wimbo wa kwanza, lazima tufanikiwe kupata alama tatu siku ya Ijumaa. Maandalizi ambayo tunayafanya Maria ni maandalizi ambayo mimi binafsi sijawahi kuyaona. Kocha mkuu Mohamed Eliza Moleke anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi akisaidiana na Abubakari Ali Francis Abu Junior, mimi binafsi kinanipa faraja na tayari kimeshanionyesha mwanga wa asilimia zaidi ya 80 ya kwamba tarehe 17 siku ya Ijumaa ni siku ya kukamua mvinyo kutoka kwenye zabibu za Dodoma.
Bibu za Dodoma.
Ni siku ya kukamua mvinyo kutoka kwenye zabibu ya Dodoma, kisha ile mvinyo tutaisambaza kwa mashabiki wote ambao watajitokeza hapa uwanjani Tanzanite kwa raha.
Mvinyo.
Na hiyo ni ahadi ambayo wachezaji wameisema kwamba wanataka zile zabibu wazikamue, watengeneze mvinyo ambayo itawatosha watu wote ambao watakuwepo katika uwanja wa Tanzanite kwa raha. Maana yake ni nini? Kwamba lazima tushinde kwenye huo mchezo ili turejeshe furaha kwa watu wa Babati. No other stories, hakuna tena malalamiko, hakuna tena visingizio. Ile mazombi style inakwenda kuonekana kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha siku ya Ijumaa.
Kabisa. Hali ya timu ipo shwari, lakini kwa wakazi wa Babati ambao walikuwa wanaonekana kuwa na hofu zaidi na pengine kuelekea wengine kusema jamani timu yetu why, sasa hivi wanazungumzia nini kuhusiana na Fountain Gate?
Of course, mioyo yao ni kama ilivunjika, lakini baada ya kukiona kikosi kilivyotambulishwa hapa kwenye The Tanzanite, amani yao imerudi. Wamemwona the African Messi, Messi wa Babati.
Oh my God.
Wamemwona Lamine Yamal wa Chuga, Chuga Boy. Wamewaona kina Jonathan Habakuki hapa ndani, akina McDonald Obas mwenye bleach linavyong'aa, na hakuna ambaye anapaka bleach afu hajui mpira. Wamemuona hapa. Kwa hiyo ninachokiamini Ijumaa watu watakaojitokeza ni wengi na watafurahia performance ambayo wachezaji wataionyesha kwenye mchezo huo, lakini furaha zaidi ni kupata alama tatu, lakini ile mvinyo ya zabibu tutakavyoikamua itakwenda kuongeza ladha, burudani kwa watu wetu wa Babati.
Wow, that's really nice. Lakini ukiangalia, hebu tuambie hali ya uwanja, naona kuna mabadiliko sasa hivi na ulianza kuchafua kwenye
Yeah, of course, of course. Tunakwenda kuwatoa ushamba Dodoma Jiji kwamba uwanja wa mpira wa miguu unapaswa kuwa na muonekano kama huu. Watakuja, watakuta kuna viti vimepangwa hivi hapo vina rangi ya kijani, lakini kule leo mpaka kufikia kesho orange itakuwa imetaradadi upande wa kule. Lakini pichi nafikiri haina haja ya kuielezea sana kwa sababu ni miongoni mwa pichi bora sana ambazo zinapatikana hapa home of Fountain Gate, Tanzanite Kwaraa Stadium Manyara katika wilaya ya Babati.
Okay, la mwisho la kuambia mashabiki wa Fountain Gate ambao wapo hapa Babati kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji.
Mimi ni waombe mashabiki tujitokeze kwa wingi. Timu yetu sasa imekamilika, ni timu bora kama ambavyo mliiona ikicheza siku ya tarehe 12 hapa. Ahadi yetu sisi ambayo tunawapa nyinyi mashabiki ni kwamba tutawatia tena unyonge. Njooni kwa wingi, mwasapoti vijana, mwisapoti timu yenu, tuanze harakati za kupambania alama tatu kwenye kila mchezo. Na siku ya Ijumaa Fountain Gate Football Club tunakwenda kuanza ligi rasmi mbele ya Dodoma Jiji. Ni mchezo ambao iwe isiwe lazima tupate alama tatu. Full stop.